ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
States government that there are only two genders, male and female.
Januari 20 mwaka 2025, Donald Trump ameapishwa kuwa rais wa 47 wa taifa la Marekani katika hafla iliyofanyika ndani ya jengo la bunge kutokana na hali ya hewa ya baridi kali. Katika hotuba yake, Trump aligusia mambo muhimu yafuatayo. Moja, kudhibiti uhamiaji haramu. Trump alitangaza hali ya hatari katika mpaka wa kusini mwa Marekani ili kukomesha uhamiaji haramu. Aliahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahamiaji wasio na vibali na kutaja magenge ya Mexico kama mashirika ya kigaidi. Jambo la pili, kujitoa kwenye mikataba ya kimataifa. Alitangaza nia ya kujiondoa tena kutoka kwenye mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi, akisisitiza umuhimu wa kujitegemea katika sekta ya nishati kupitia mbinu kama uchimbaji wa mafuta na gesi. Jambo la tatu, mabadiliko ya majina ya kijiografia. Trump alieleza mpango wa kubadilisha jina la Gulf of Mexico kwa Gulf of America na kurudisha jina la Mount Denali kuwa Mount McKinley. Lakini pia jambo la nne, kurejesha uchumi wa viwanda. Aliahidi kufufua viwanda vya Marekani, kupunguza ushawishi wa kigeni katika miundombinu muhimu kama mfereji wa Panama na kufuta sera za Green New Deal pamoja na ruzuku za magari ya umeme. Jambo la tano na la mwisho, sera za kijamii na utambulisho wa kijinsia. Trump alisisitiza kutambua jinsia mbili tu, yaani mwanaume na mwanamke, na kuahidi kumaliza programu za utofauti katika ngazi ya shirikisho. Hotuba hii inaashiria mwelekeo wa sera za utawala wa Trump katika muhula wake wa pili, akilenga kutekeleza ahadi alizotoa wakati wa kampeni zake.
And nothing will stand in our way because we are, and our golden age has just begun. Thank you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.